Inasemekana kuwa Zuchu amewatenga watoto wa Diamond Platnumz hao ambao amezaa na Zarina Hassan. Ni jambo ambalo limeshangaza watu kweli kweli, na hata wale mafans wa Zuchu ambao wamemfurahia Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz ni kitu ambacho hawakukitarajia kukiona kwa muda huu ama kukishuhudia kwa wakati huu. Unafahamu kitendo cha Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz watu wengi sana wamefurahia, lakini moja ya kitu ambacho watu wanatamani kuendelea kukiona ni namna ambavyo Zuchu anaendelea kuwa karibu na familia ya Diamond Platnumz. Na unapozungumzia familia, yani ndugu wa mume, sio mama mkwe tu ama sio wifi ama sio mashemeji na nini, lakini pia hata wale watoto ambao umemkuta nao inabidi uwapende. Watu wengi sana walikuwa wanaona kwamba Zuchu ni mmoja kati ya wanawake ambao wako tofauti sana, kwa sababu si mara moja ama mara mbili tumekuwa tukimshuhudia Zuchu yupo karibu na watoto wa Diamond Platnumz, licha ya kwamba si mtu ambaye hapendi, yani licha ya kwamba ni mtu ambaye hapendi kujionyesha onyesha. Kuna kipindi Zuchu alienda South Africa, tunaelewa kule South Africa pia kuna mjengo ule wa Diamond Platnumz ambao Diamond akienda South anafikia pale, na wale watoto wa Diamond walitoka kule kwa Zari Pretoria wakafika pale jijini Johannesburg, kitu kama hiko kwa baba yao. Zuchu akawa anacheza nao nini, lakini ikafikia stage tena watoto wakaja Bongo na wakaenda Zanzibar. Zuchu alikuwa nao safarini. And last time kabla ya hii trip hii watoto kuja, ile ambayo ilipita, tulimuona Zuchu watoto walivyokuja alikuwa anacheza nao, yani yeye ndo alikuwa na muda wao nao mwingi sana, amewapeleka bichi mara wapi mara wapi, unaelewa. Lakini kitendo cha Zuchu kuto kuonekana na watoto wa Diamond this time ambapo wamekuja bana kusherehekea birthday ya bibi yao, na mpaka hivi sasa ninavyozungumza wako Bongo bado hawajaondoka bana, wako hapo kwenye holiday na nini. Zuchu hajaonekana kuwa karibu na hao watoto. Ni kitu ambacho watu wengi sana wamekidisi, wanajiuliza kwani Zuchu haishi na Diamond? Kwa sababu Zuchu tayari ameshaolewa na Diamond. Kwa hiyo watu walitamani kuona kwamba watakavyokuja basi mama mtu, bana, mama mdogo kama mama mdogo ndiye anatakiwa kuwahendo, anatakiwa kuwakea, ndio anatakiwa kuwapikia, kuwavalisha, kuwapeleka huko outing na kadhalika, lakini imekuwa ni kitu ambacho sicho. Inasemekana kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wako South Africa wanakula bata, alafu watoto wapo huku na bibi yao. Ni maneno ya waja of course, na si waja kwa sababu tunaona yale ambayo yanaendelea. Walivyokuja tu mara baada ya kusherehekea birthday ya bibi, tulimuona Diamond Platnumz akienda nchini Italia, ni Italia au Brazil, kitu kama hiko, lakini alivyorejea hajakaa sana. Zuchu alienda kumpokea tu, na mara baada ya hapo tukawaona wakienda sehemu kadha wa kadha kule South Africa. Unafahamu hata posti ambayo nimekusogezea jana, of course habari ambayo nilikusogezea, Zuchu anapika. Kuna namna walikuwa kule, yani South Africa ndo Zuchu anamkalangizia mume wake, anampikia na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wakawa wanajiuliza, watu wanajiuliza kwani Zuchu yuko wapi? Kwani Zuchu haishi na mwanaume? Kwani ni kitu gani haishi na mume wake? Mbona watoto yani iko hivi? Ni kwenye moja ya posti ya Esma Platnumz aliposti video wakiwa na hawa watoto wa Diamond Platnumz, mashangazi kama mashangazi. Watu wengi sana walikuja hapa wakacomment, unaona? Watu wengi sana walikuja hapa wakacomment na vitu vingine kama hivyo, lakini mmoja alikuja akacomment akasema, jamani, Zuchu haishi kwa mumewe, mboni simuoni na watoto wa mumewe, ila hayanihusu, ngoja niwaze jioni na kula nini. Alicomment kwenye posti ambayo Esma aliposti kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu watoto wanaonekana wako busy sana na bibi, bana, wako busy sana na watoto wa Esma Platnumz, Tahia na Taraji. Yani hawako, yani na Zuchu hawajaonekana naye kabisa kabisa kabisa. Na hata baba yao this time hajawa na muda na wao, yani kivile, yani hayuko nao kivile, unaona. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba yani inakuwaje, mbona haya mambo hatuyaelewi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaonekana hapa huyu mara baada ya kucomment hivi kwamba kwani Zuchu haishi kwa mumewe, mbona simuoni na watoto, yani haishi na mumewe ama maisha yao yakoje, ama ndio hivyo tena wapendanao ushike jembe uende ukalime. Lakini kuna hii nyingine pia ambayo Esma Platnumz ali ipost ambao walikuwa wanacheza pale wanachora chora mapicha nini. Kuna mtu alicomment akasema, jamani, mama yao Zuchu yuko wapi? Anauliza kwani mama yao Zuchu yuko wapi? Mbona basi hata na yeye pia angekuwepo hapo. Yani angekuwepo hapo anacheza na vitu vingine kama hiyo, na vitu vingine kama hivyo. Yani ingekuwa ni kitu ambacho kinaleta ile picha nzuri kwamba mama anafurahi kuwa na watoto wa mwanaume. Watu wanasema ukipenda boga penda na ua lake, na si kwamba Zuchu hawapendi hao watoto jamani. Nakumbuka kuna kipindi alifanyaga hii interview, alikuwa anazungumzia issue fulani hivi, akaulizwa kwamba wewe unatarajia kuwa na watoto wangapi, utamzalia Diamond watoto wangapi? Akasema mimi nitamzalia watoto wawili, lakini pale atakaponioa. Lakini akasema kwamba mimi sasa hivi nina watoto, sio kwamba sina watoto. Akasema kabisa mimi sasa hivi nina watoto, ina maana watoto Wa mwanaume wake alikuwa anawachukulia kama watoto wake hata kabla ya kuolewa. Ni kitu ambacho watu wengi sana kiliwafurahisha, watu wakasema mbona wanawake kuna kitu cha kuiga hapa. Ndio maana Zuchu anapendwa na Diamond Platnumz. Msiulize kwamba anapendwa nini, lakini vitu vingine ambavyo vinasababisha mwanaume kukuweka karibu ni kukupenda wewe vya kwao ama vya kwake. Unampenda mama yake mkwe, unampenda dada yake, unampenda kaka yake, lakini zaidi wapende watoto ambao umemkuta nao. Sio kwamba kwa kuwa haujazaa nao wewe basi kuna namna hautaki tena kushirikiana nao, ama unaona kama sio watoto wako, kwa unakuwa na vitu vingine tofauti kabisa, ama unakuwa na vitu vingine ambavyo sio hivi, yani unakuwa na tabia hizo. Ndio maana wanasemaga mama wa kambo. Wanasemaga mama wa kambo, jamani, sio mama, kwa sababu ya scenario ambayo imejengeka tangu zamani. Lakini Zuchu sidhani kama kafikia huko. Kuna namna watoto wanamkubali sana Zuchu, na hata Zari alishawahi kusema, aliwahi kumsifia, yes, alivyokujaga Bongo Zari alipofanya interview kwa mara ya kwanza kuyazungumzia mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, alisema Zuchu amebuini, yani kama kuna tuzo ya kutolea girlfriend bora ambaye amevumilia vitu ambavyo hata mimi nilivishindwa, basi Zuchu aweze kupewa. Lakini akawa anasema ni mwanamke mzuri. Yes, ni mwanamke mzuri na vitu vingine kama hivyo alimsifia. Yes, ni wife material hivyo, yani ana tabia nzuri. Hapo zungumzia na tabia nzuri, mimi sina maana hata anamuonaga vile vile kwamba yani anafaa kuwa mama wa watoto wangu na mambo mengine kama kwa hata Zari pia alimsifia. Lakini sasa mbona iko hivi sasa, watu wanauliza kwani Zuchu yuko wapi? Sasa mpaka Zuchu awache kweli, watu wanauliza uliza maswali hivi, uone kama ni picha haionyeshi picha nzuri, kwa sababu tayari umeshaolewa. Kwa hiyo we expect kukuona kwamba na familia na watoto, ama vingine ndio sio lazima tuvione jamani, maana watoto wamekuja muda mrefu. Of course ni wiki ngapi hii? Ni wiki kama ya pili hivi tunaendelea kuwaona kwa Diamond Platnumz. Huenda wanatarajia kuondoka kama hivi ninavyozungumza, muda wote kuanzia sasa wanaweza wakaondoka. Lakini moja kitu ambacho watu wengi sana wangefurahi kukiona ni Zuchu pia picha ya pamoja ama video ya pamoja wakiwa nao. Lakini cha ajabu ni kwamba watoto wapo, Diamond amekuja tu, wao wakaenda kula bata South Africa. Nimeona kuna posti nyingine ambayo Diamond anazungumza na Tiffah, huenda amesharejea. Yes, huenda amesharejea Diamond Platnumz, ama ilikuwa ni ya zamani, I don't know, kabla hajaondoka, hatuwezi kujua, lakini ndivyo ambavyo inaonekana by the way, yani hawako na watoto, yani watoto wako kule hawataki zile kelele kelele, unaelewa, watoto wakiwepo mara baba. Kwa hiyo mama na baba mnakuwa mnakosa ule muda mzuri kwa sababu watoto wanakuwa hapo. Zuchu anakosa muda wa kumpikia mume wake vizuri kwa sababu nyumba kuna bibi, kuna watoto, kuna hivyo mashangazi, kuna nini, kwa anatamani apate muda mzuri na yeye bana, ili aweze kumpikia, aweze kumuonyesha ile true love na vitu vingine kama hivyo bila usumbufu, na ndio maana wameenda South Africa kwa ajili ya kutulia. Je, hii iko sawa kweli? Watoto wa mume wamekuja alafu wewe hauonekani kuwa karibu nao, kizingatia ni mara ya kwanza sasa wamekuja tangu wewe uingie kwenye ndoa, ukiachana na hizo ambazo huwa wanakujaga kwenye mahusiano. Lakini sasa hivi wamekuja tayari upo kwenye ndoa. Kitendo cha Zuchu kutokuonekana nao, wewe umekichukuliaje? Achilia comment.